Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Twitter, Facebook na YouTube at KBC Channel 1, at Serafin_Robi
Na @BoniMusambi. Sasa basi ni wakati wa kuangazia taarifa zaidi, na ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewashtumu maafisa wa serikali wanaojihusisha na kampeni za uchaguzi na kutelekeza ajenda ya chama cha Jubilee.
Akiongea katika kaunti ya Mombasa wakati wa uzinduzi wa bima ya afya kwa wote, Rais Kenyatta alisema wakati wa siasa umewadia na kwamba wale ambao wamekuwa wakijihusisha na siasa tangu mwaka 2017 sasa wawe tayari.
Rais amesema serikali yake imepiga hatua kubwa katika kutimiza ahadi zake ikiwa ni pamoja na kutoa huduma bora za afya kwa wananchi.
Coverage being rolled out nationally.
Huku ikisalia chini ya miezi 7 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, Rais Uhuru Kenyatta amepuuzilia mbali madai kutoka viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza kwamba anampendekeza kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Mimi sina project ya mtu mimi, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu sitaweka pahali ya mtu, mimi nitaamini. Na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, nitawaambia mimi oni langu ni hivi, si ni namna hiyo? Ngoja ngoja ngoja, mosmos.
Rais ambaye alikuwa huko Mombasa amewashtumu wanasiasa kwenye serikali yake kwa kujihusisha na siasa badala ya kushughulikia kutekelezwa kwa ajenda ya chama cha Jubilee.
Chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini, na mimi sitachoka kuzunguka kuonesha Wakenya kazi ambayo tumefanya, na mimi sitachoka kuambia Wakenya, chagueni hii chama yetu, mnaona hii chama yetu inafanya kazi, na tunataka kuungana na wengine kama wakina Joho na wale wengine ambao wanataka kazi, na ndio shughuli ziendelee.
Akiwajibu wakosoaji wake wa kisiasa kwa kuendelea kukosoa serikali yake, kiongozi wa taifa amesema wakati wa siasa sasa umewadia na yuko tayari kukabiliana nao.
Lakini wewe ambao unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku, na wakati nilisema hivyo nikasema, jameni, kwa heshima, kwanza tufanye kazi, tutarudi wakati wa siasa ukifika. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mtatusikia, wale ambao wametangulia na wale ambao tunaingia. Na niliambia watu hii ni marathon.
Matamshi ya Rais Kenyatta yaliungwa mkono na baadhi ya viongozi akiwemo gavana wa Mombasa Hassan Joho ambaye alimpongeza rais kwa kuhakikisha kuna amani pamoja na kutimiza ahadi zikiwemo kuimarishwa kwa miundo misingi pamoja na huduma bora za afya kwa wananchi.
Na hayo yote yasingeweza kukamilishwa kama hatukukuwa na ushirikiano wa kufanya kazi pamoja and understanding the needs and the demands of our people.
Amend and revisit this constitution. Huyu Uhuru is not retiring like other presidents ambao wanaenda kuretire na wanakuwa wazee. He will remain somewhere as a spokesperson.
Mgala tumuue, lakini haki yake tumpeni. Na mimi najua Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha kwanza kama usingekuwa na vidudu mtu ungekuwa umetenda maajabu kama yale unayoyatenda sasa. Tuangalieni Nairobi, infrastructure, mabarabara. Nairobi imekuwa kama Dubai in terms of infrastructure.
Ben Chumba, Darubini.